Plus. Usisahau kusubscribe.
Simama. Muda wa kunibariki nitakwambia. Tutatoa. Simama sasa. Sasa najua tuko wengi. Awamu ya kwanza siweki mikono. Awamu ya kwanza tunaomba wote. Wale mlio kwenye viti vya huku naomba msogee sogee na madhabahu. Ila wale wa huku naomba kwanza usogee. Naomba kwanza usimame hapo. Wangapi wanasikia sauti yangu vizuri? Sasa nisikilize. Tunakwenda kuombea hatima. Sema hatima. Hebu mshike mkono jirani yako. Mwambie tunakwenda kuombea hatima. Na hiki kipindi ni muhimu sana. Unaweza kufikiri ni kama hakina neema ya Mungu. Yale niliyokuwa naongea sasa ndio yanakwenda kuthibitika. Inua mikono yako miwili juu. Ingekuwa ni watu wachache ningesema sogea mbele hapa, lakini tuko wengi. Hiyo ya kuja mbele itafuata. Inua mikono yako, tulia tu. Nataka uwe unawinda kitu kikipata. Naomba uwe unawinda kitu. Usiongee na mwenzako, anza kuwinda kitu fulani. Kuna kitu kiwinde, kuna mwisho fulani tamani ufike. Kuna jambo fulani tamani litokee. Mimi sijui shida yako, lakini Mungu anajua. Nilichopewa kufanya ni kutamka na kukwambia utamke na mimi. Kama kuna watu wanatembea nje, wasaidieni waingie ndani. Huu ni wakati ambao ningependa kila mtu apokee. Sikiliza. Hebu sema Baba, kwa jina la Yesu. Tamka kwa nguvu, Baba, kwa jina la Yesu. Huu ni mchana, inaelekea jioni. Nimebaki nyumbani mwako tangu asubuhi mpaka wakati huu, kwa sababu nina haja na wewe. Ee Bwana, neno lililokuja kwangu ni neno la kwangu, limebeba majibu yangu. Leo ninainua mikono yangu. Kwa miaka mingi yuko Farao, yuko Shetani, wako wanadamu walinizuilia. Nimelia sana katika mateso, katika majaribu, katika kukwama, katika kushindwa, katika kuonewa. Nimelia sana katika magonjwa, katika maonezi. Lakini jioni ya leo na mchana huu wa leo, ee Bwana, wewe uliyefanya Farao akawaambia wana wa Israeli, tokeni, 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 nendeni mkamtumikie Bwana. Leo ninaomba kwa jina lako takatifu, sawasawa na neno lako, kwa jina la Yesu, kila aliyenishikilia, kila aliyekuwa ananionea, aniachilie leo, aniachilie leo, aniachilie leo, aniachilie leo. Aliyekuwa anashikilia uchumi wa maisha yangu, achilia leo kwa jina la Yesu. Farao wa uchumi, Farao wa maendeleo, maendeleo ya familia, maendeleo kielimu kwenye familia yangu, achia leo, achia leo, achia leo. Yule Farao wa kuzuia mabinti kuolewa, wanawake kuolewa, achia leo, achilia leo, achilia leo. Yule Farao, yule shetani, yale mapepo, ule uchawi wa kuzuilia maendeleo yangu, kazi zangu, achilia leo, achilia leo kwa jina la Yesu. Farao wa magonjwa, achilia leo. Farao wa laana, achilia leo.
Farao wa kuzuia, achilia leo. Roho ya utumwa, achilia leo. Hebu tangaza kuachiliwa. Sema, tangaza. Nataka uombe dakika kama 3-4. Sema kila roho iliyokuwa inanizuia, imekukalisha kwenye mateso. Nataka watu wanaoomba, nataka watu wanaoomba. Tamka maneno kabla sijatamka neno la kimadhabahu, neno la kinabii juu ya maisha yako. Tamka, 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 tamka. Ambie yaachilie. Kama Farao alivyoachilia, lazima aachilie. Ambie achilie, ambie achilie, ambie achilie, ambie achilie, ambie achilie, mwambie achilie, mwambie achilie, mwambie achilie, mwambie achilie. Kila aliyekuwa anakushikilia, kila roho iliyokuwa inakushikilia, lazima iseme toka, lazima iseme toka, lazima iseme ondoka. Wachawi waseme ondoka, mizimu iseme ondoka, waganga waseme ondoka. Waliokushika wanakuachilia. Wapigwe, wapigwe, wapigwe. Farao wako amepigwa, Farao wako amepigwa. Anasema ondoka, anasema ondoka, anasema ondoka. Nami nasema ondoka, nami nasema ondoka. Unaondoka, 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 unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu wanaachiliwa, wanaomba wanaachiliwa. Acha kuona njaa, omba unaachiliwa. Miguu inaachiliwa, tumbo linaachiliwa, biashara inaachiliwa, uchumi unaachiliwa, maisha yanaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa. Uachiliwe, uachiliwe, uachiliwe. Farao akasema, tokeni, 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 tokeni. Naona watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka. Pokea neema ya kukutoa, pokea upako wa kukutoa, pokea mamlaka.
Unatoka, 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 unatoka. Watano hapa wanatoka, unatoka, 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 unatoka.
Huyo aliyekushika unatoka, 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 free, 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 unatoka, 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 katika jina Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, aliye hai. Sema amen.
Piga Yesu makofi. Piga makofi mengi kwa Yesu. Inua mikono yako. Haya maombi tatu yamalizie, ili tukiingia awamu hii tu tunaingia awamu ya mwisho, ibakie ile ya watu wachache watakao niona. Sikiliza. Hebu sema Mungu Baba. Sema Mungu Baba. Kuna vitu vingi vilianguka katika maisha yangu. Kuna vitu vingi vilianguka, vilikufa katika maisha yangu. Leo, leo nainuka tena, nainuka tena. Uchumi wangu unainuka tena, nainuka tena, nainuka tena. Kiroho nainuka tena, kihuduma nainuka tena, kimaombi nainuka tena, kiuchumi nainuka tena, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Baba, fufua leo, fufua leo kila kilichokufa
katika maisha yangu. Bwana fufua, Yesu fufua, Bwana fufua, Yesu fufua. Sema Mungu wangu,
Baba yangu, jioni ya leo ninaombea familia yangu, wanaume kwa wanawake, ndani ya familia, yale maisha uliyoyaandika wewe kwa kila mtu wa familia, awe ni baba, awe ni mama, awe ni mume, awe ni mke. Ee Bwana, naomba hayo maisha yakatimie katika maisha yangu na watu wa familia yangu. Ee Bwana, ninaomba kuanzia leo, geuza mioyo ya wazazi iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee wazazi wao. Kila watoto waliobarikiwa ambao wamesahau wazazi wao, kuanzia leo wawakumbuke wazazi wao kwa jina la Yesu aliye hai. Na kila mzazi aliyesahau watoto wake, kuanzia leo akumbuke watoto wake kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen.
Pigia Yesu makofi. Rudi kwenye kiti chako dakika mbili tu, alafu niwekee mikono uende nyumbani. Rudi kwenye kiti.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.